Hujambo na karibu. Siku moja baada ya kamati ya elimu ya bunge kuwasilisha ratiba rasmi ya mitihani ya kitaifa bungeni, Rais William Ruto amehakikisha kuwa kila kitu ki shwari kabla ya mitihani hiyo kuanzia siku ya Jumatatu wiki ijayo. Mwanahabari wetu John Matava anatufungulia taarifa zetu na taarifa hii kwa kina.
Huku mitihani ya kitaifa ikianza Jumatatu tarehe 30 Oktoba mwaka huu, Rais William Ruto amempongeza Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu kwa juhudi za kuhakikisha shughuli zote zimeimarika katika kaunti zote nchini kufuatia mitihani kuanza.
My very best wishes to all our children with the exams from Monday. Kwa watoto wetu wote wa taifa letu la Kenya ambao wataingia katika mtihani wetu Jumatatu, nawatakia heri, nawatakia baraka, utulivu, muweze kufanya mitihani yenu kwa njia na taratibu sawa sawa, na sisi wote kama serikali tutahakikisha kwamba mitihani hiyo inaendesha kwa njia inayofaa na kila mwanafunzi na mtoto wa taifa letu la Kenya atapata nafasi yake ya kufanya mtihani ndio tuweze kuwapitisha waweze kusonga katika kiwango inayofuata.
Akizungumza katika hafla ya uzinduzi wa magari 203 kwa maafisa wa elimu, Rais William Ruto ametaja kuwa serikali yake imeongeza bajeti zaidi kwa shughuli za elimu ili kuwapa wanafunzi wa aina zote nafasi ya kufuzu katika masomo yao.
With examinations beginning next week, these vehicles will also improve the monitoring and distribution of examination papers across the country and the examination period tests the entire education system, and is one of the ways to ensure the system holds. It is our commitment that every child should have the chance to fulfill their potential and rise to the highest level of accomplishment that their intellect, their talent, their knowledge and determination can allow. To every teacher across the country, I promise our support so that you can do your best as part of our duty to ensure children learn to the expected standard and under the best possible environment and with the best possible facilities.
Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu akizungumza katika hafla hiyo amemsifu Rais William Ruto kwa kuwakabidhi shilingi milioni 100 zaidi katika bajeti ya vile vile kuzindua mpango mpya wa afya kwa wote, akiongeza kuwa utawafaidi wanafunzi katika maeneo mbalimbali.
Devices worth 87 million Kenya shillings the other day, which went out to our 101 centers countrywide. And we have said this will be a center of creating assistive devices that are so much required in those other facilities, Your Excellency. And we are even coming up with a policy to deal with children with special needs.
John Matava, Look Up TV.
Naam, asante sana John Matava.